Decree and I declare, God is on your side. You shall not die, but you shall live. For we don't serve a dead God. We serve a living God. He's the same yesterday. He's the same today. He's the same forevermore. When God says yes, no one can say no. Whoever shall touch you by mistake shall die by correction. I repeat myself, whoever shall touch you by mistake shall die by correction. Shout fire! Shout fire! Shout fire!
There is a voice in every true servant of God, and that voice is the voice from God, losing destinies, setting the captives free. This is the voice of restoration by Apostle James Kithiia.
Mtazamaji, ninaamini ya kwamba umzima na Bwana amekuhifadhi. Majina yangu ninaitwa Apostle James na namshukuru Bwana kwa fursa hii ya kukufikia wewe kupitia Injili. Bwana amekuwa mwaminifu. Ninahudumu na kanisa la ATG, na wale ambao mko maeneo ya Nairobi unaweza ukahudhuria mikutano yangu ambayo ninafanya kila siku ya Jumapili. Unaweza ukawasiliana nasi kwa kupiga nambari ambazo unaziona chini ya runinga yako. Unaweza ukapata ujumbe mzima ambao nimehubiri na jumbe zingine nyingi sana za kubariki maisha yako. Endelea kubarikiwa kwa programu hii ya Sauti ya Urejesho. Baadaye nitaomba pamoja nawe na Mungu atakubariki. Amen.
Nahum, Naomi, chapter 1, verse 7. The Lord is good, a stronghold in the day of trouble. He knoweth them that trust in him. But with an overrunning flood, he will make an utter end of the place thereof, and darkness shall pursue his enemies. What do you imagine against the Lord? He will make an utter end. Affliction shall not rise up the second time.
Naye huwajua hao wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atakapokomesha kabisa mahali pake na kuwafuatia adui zake hata gizani. Mwawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili.
The Lord is good. If you believe it, shout amen. Stronghold in the day of trouble. He knows them that trust in him. Mungu ako na rekodi ya wale ambao wanamtumainia. Anajua ni akina nani wanaoweka tumaini kwake na wasio. Atawaangamiza na pia apaangamize mahali pao kwa gharika, na atawaangamiza na kuwafukuza kwa giza maadui wake. Inua mikono miwili na useme mchana wa leo, maadui wanaonifuatia waangamie gizani. Kama unaamini sema amen hapo. Ana aliomba na akasema ya kwamba Bwana ni mwema, ameinua pembe yangu. Bwana hufukarisha na Bwana hutajirisha. Bwana huua na Bwana hupeana uhai. Umuinua muhitaji toka vumbini Na akamketisha pamoja na wafalme na wana wa wafalme. Aliyekuwa na chakula amejikodisha kwa kuishiwa. Aliyekuwa na wana amedhoofika na amezorota. Aliyekuwa tasa amekuwa mama wa saba, wa watoto saba. Usinene kwa kiburi, maana Bwana yu pamoja nami. Mchana wa leo, mahangaiko yale umeona mwakani huu yatapita nyuma yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ukiyaona yakipita, yatapita. Ukiona yanakaa, yatakaa. Lakini Nahum anauliza, what do you imagine of the Lord? What is your expectation? What do you expect God to do? Unatarajia Mungu atende nini? Mimi nina matarajio ya kwamba waliobishana nami hawatawahi nikaribia tena. Bwana atawalaza chini. Wale tunao matarajio sawa na waseme amen. Napenda Injili ya Nahum, anauliza, what are you imagining of the Lord? Akili za kwako zinakuonyeshaje? Do you see yourself progress? Unaona ukifanikiwa? Unaona ukiinuliwa? Una imagine ukiendelea? Unaona ukipona? Mlemavu unajiona ukienda kwa miguu yako? Kipofu, do you imagine yourself seeing? Masikini, do you imagine yourself ukiwa tajiri? Ni mawazo ya aina gani ambayo yametulia katika akili yako? What are you imagining? Mungu alipomaliza dunia ni kwa sababu Biblia inasema imagination of man was continually wicked. Ndio Mungu akaifagia dunia na mafuriko. What is your imagination? Akili zako zinakuonyeshaje? Many years ago, I imagined myself preaching the word of God. I imagined. It was like a dream. I imagined kama ninaweza nikasalimia mtumishi wa Bwana na mkono, Apostle Francis Musili. To me it was an imagination. I imagined kama ninaweza kuhubiri na watu wakanisikiliza nikitoa neno la Bwana katika masikio yao. I imagined kama tunaweza tukashare madhabahu na watume wa Bwana waliopakwa mafuta, wakapanda wakahubiri wakamaliza, na mimi nikasikia watu, nikasikia programa anasema, ladies and gentlemen, it is now with joy and pleasure to bring you the man of God, Apostle James. I imagined it was a mere dream. Where I was and where I saw the man of God, there was a gap between us. A gap of poverty, a gap of shift. Yani umeona mtu ameinuliwa mpaka you can only imagine. You only wish you could eat in the same table with him. Kama aonavyo nafsini mwake mtu ndivyo alivyo. Ukiona inawezekana, itawezekana. Ukiona unaweza pona, utapona. Ukiona unaweza inuliwa, utainuliwa. Ukiona ukiishi miaka mingi, utaishi miaka mingi. Ukiona utakuwa na wajukuu, utakuwa nao. Ukiona Bwana atakubariki, hakika Bwana atakubariki. Maana Bwana ni mwema na yeye ni ngome kwa wale wanaomtumainia na ni msaada kwa watu ndani ya taabu. Lakini wewe unamtarajia nini Bwana akutendee? What are you imagining of the Lord? When the Lord turned Down our captivity. We were like them that dreameth. Tulikuwa kama hao waotao ndoto. Biblia inasema Herode akamuua Yakobo. Na alipoona ya kwamba imewapendeza baadhi ya Wayahudi, akanyosha mkono wake akamkamata Petro. Lakini maombi akafanywa na kanisa juu ya Petro kwa Mungu bila kukoma. Malaika wa Bwana akashuka korokoroni, akamguza Petro na akamwambia, jivike shuka yako maana tunaondoka. Na Bible inasema akadhani ni ndoto. Akadhani ni ndoto. Akajua this is a nice dream. I am dreaming with an angel. Lakini wakati alitoka nje, wakapita geti ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne, akapigwa na kabaridi, na malaika akamwambia, nenda ukajionyeshe kwa kanisa, maana wanakuombea mahali fulani. Akasema, kwa hivyo sio ndoto, ni ukweli.
Matendo ya Mitume 12 mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema,
Petro alipopata fahamu,
sasa nimejua yamkini kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu.
Rudi hapo nyuma, unajua verse 8.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Yaani uko jela, umefungwa miguu na mikono, na wapendwa wanakuombea mahali na haujui. Na ukiwa pale ukijua kesho wanakukata kichwa, na umejiandaa, umechemsha instinct zako na sensa zako zote, umekausha, kesho I'm dying for the testimony of Jesus Christ. Na Biblia inasema the night before, when Peter was to be brought before the congregation and the multitudes of the people to be apprehended, hiyo usiku ndio akatwe kichwa, malaika akatembelea jela. I pray for you. Siku ile utakuwa kwa taabu na maadui wanameza mate wakijua ya kwamba wewe ndio kitoweo. Malaika wa Jehova na ashuke na akuokoe. Jamaa amefungwa nyororo, akaona malaika.
Mstari wa 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Hakuamini macho yake ya kwamba malaika ameingia korokoroni na amemkata nyororo. Maana ukirudi mistari ya nyuma inasema wakati alimunguza hizo pingu na minyororo zikakatika, zikaanguka chini.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Angalia hapa, wacha pastor asome. Kaa chini.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Jamaa kwa kuangiza, maana seli hakuna mwangaza, unawekewa tule tuventilation tudogo twa hewa ya kupumua peke yake. Yaani usikufie hapo uteseke ukiona. Sema ninakataa kuteseka nikiona. Akaona malaika na mwangaza ukajaa ndani ya korokoro.
Akampiga Petro ubavuni,
Akamguza Petro ubavuni
akamwamsha akisema,
na akamwamsha akisema,
ondoka upesi.
ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Hebu shika kama umefungwa. Minyororo ile ilikuwa imemfunga ikaanguka.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Vaa viatu.
Akafanya hivyo.
Na akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako, ukanifuate.
Na akamwambia, jifunike nguo yako na unifuate.
Akatoka nje,
Na malaika ako mbele na Petro anafuata nyuma.
wala hakujua ya kuwa ni kweli.
Kajamaa bado kanadhani ni ndoto, lakini Biblia inasema it was not a dream, it was a real deliverance. Tendewa muujiza ambao itakuchukua mwaka, unajipiga piga hivi, unauliza ni mimi niko kwa hii nyumba ama ni ndugu yangu ama ni dada yangu? Haleluya. Petro si ametolewa jela, ametoka nje. Biblia inasema alikuwa amezuiliwa na maaskari wanne, na kulikuwa na geti zingine tatu, kila geti ikiwa na maaskari wanne. Wakapita geti ya kwanza, wakapita geti ya pili, wakapita geti ya tatu. Biblia inasema na walipofika geti ya nne ambayo ni ya chuma, ikafunguka yenyewe. Kuna geti moja imebaki haijafunguka, baada ya leo na ifunguke yenyewe. Hebu soma hapo, hiyo ya nne ikafunguka yenyewe. Wewe hujuagi kusoma Bible.
Mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza
Wakapita lindo la kwanza na la pili,
na la pili, wakaja hata mlango wa chuma
wakafika kwa mlango wa chuma
wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe.
Ehe. Kuna mlango wa kuingia mjini utafunguka wenyewe. Wale wanaona mlango unafunguka waseme amen. Kuna mlango wa kwenda ng'ambo utafunguka wenyewe. Kuna mlango wa kuwa na gari na shamba na ploti na ndoa, na huo mlango na ufunguke wenyewe. Yeah. Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Petro all this time alidhani anaota. Utabarikiwa udhani ni ndoto. Watoto wako watainuliwa. Kuna mtu hapa utalia tu kwa harusi. Watu wanashindwa kwa nini unalia? Ukiimagine hiyo harusi, huyu ni mtoto wangu kweli? Is this my daughter? Is this my sister? Is this me? Unapanguza machozi ya shukrani. Barikiwa mpaka uone kama ni ndoto. Nasema barikiwa mpaka uone kama ni ndoto. Petro alipigwa na kaupepo, akajiguza, akajiangalia, akasema na ukweli si ndoto. Na malaika akatoweka na akatembea. Anajiona ametoka jela, hakuna mtu anamuuliza, hakuna pingu kwa mikono, hakuna ugonjwa kwa mwili, hakuna sukari kwa damu, hakuna high blood pressure tena, hakuna umasikini tena, virusi hakuna kwa mwili, pesa iko kwa account, watoto wote wamesoma, wengine ndio wameolewa, wakwenda ng'ambo wameenda, shamba ndio hiyo uko nayo, utadhani ni ndoto. Na Bwana anasema sio ndoto, amekutendea. Alafu nauma anauliza unafikiria nini? Tingiza mtu muulize, what are you imagining? Ayubu alikuwa na vidonda kila mahali isipokuwa umbwa waliolamba usaa. Unakosa comfort kwa watu, unapewa comfort na first aid na umbwa. Hata mke anaangalia hivi anasema there is no hope. Hapo ndipo Ayubu aliona umbwa wanamhudumia, wanamlamba usaa, anainua mikono wamlambe huku kwa makwapa. Na alikaa kando ya jifu, na mke wake akamwambia, Mr. Man, curse God and die. Na akiwa hapo akasema kuna matumaini kwa mti, ujapokatwa utachipuka tena. Kwa harufu ya maji Mti uliokatwa na ukanyauka na mizizi yake ikaoza mchangani kwa harufu ya maji, mti huo utaanza kuchipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. Akasema hapo, I know my Redeemer is alive. Naweza kuwa nimekufa, lakini atakayeniokoa is alive. Naweza kuwa sina pesa, lakini anayeniinua ndiye mwenye dhahabu na fedha. Naweza kuwa sina nguvu, lakini anayeniinua ana uwezo wote. Itategemea unainuliwa na nani. Tingiza jirani muulize, who is your lifter? Jina la Bwana libarikiwe. I know my Redeemer liveth, and I will see him in the land of the living. Nitamuona katika nchi ya walio hai. Kazee kanalambwa na umbwa, lakini kwa akili kanajua katamuona Bwana katika dunia ya walio hai. Na akaongezea akasema, yet in this my flesh my eyes will see him. Na ndio kulikuwa na ule mama ninampenda sana, aliolewa mara 7. I like that woman. Huyu mama aliolewa na jamaa wa kwanza, wakaishi, huyu jamaa akakufa. Akaenda akaomboleza mzee wake, akaomboleza kabisa, akalia. Lakini baada ya kuomboleza akajitia moyo na akasema, mourning may endure for a night, but joy comes in the morning. Akaolewa mara ya pili, akakataa kukufa, kazee kakakufa. Akaomboleza, akasema let the weak say. Akaolewa mara ya tatu, wakaishi, jamaa akakufa. Akasoma mahali imeandikwa, and David encouraged himself in the Lord. Akaolewa mara ya nne, huyo jamaa akakufa, akamuomboleza. Akasoma mahali imeandikwa, kwa aliyeunganishwa na walio hai bado kwake kuna tumaini. Bora umbwa aliye hai kuliko simba mfu. Akaolewa mara ya tano, wakaishi na huyo jamaa, akakufa, akamuomboleza. Baada ya siku za kuomboleza zilipoisha, akasoma maandiko, inasema akatoa mavazi ya ujane na akavaa yale ya ukahaba na akatamaniwa na Yuda. Akatoa nguo ya ujane na akasema niko bado kwa market. Akaolewa mara ya sita, wakaishi na huyo jamaa. Baadaye jamaa akakufa, akaenda akamuomboleza. Baada ya kumuomboleza akasoma maandiko, ndugu na baba wanaweza wakakuacha, lakini Bwana hatakuacha. Akajitia moyo, akaolewa mara ya saba, wakaishi na huyo jamaa. Huyo jamaa akakufa, akasema hata mimi nime expire. Wakamuuliza Yesu, tutakapoenda mbinguni huyu mama atakuwa mke wa nani? Yesu hakukataa mambo ya kuolewa tena na tena. Yesu alisema one thing you don't understand, tutakapofika mbinguni story ya kuoa na kuolewa haitakuwa. Kwa hivyo wewe ukiwa hapa Kenya usipoolewa, ukidhani utaolewa mbinguni, Mikaeli angojei bibi, olewa kwa jina la Yesu. Let the weak say, I am strong. Wewe unaambia watu nimezeeka na watu wanakutamani. Mama anaolewa 7 times na akufi moyo, pastor. Na wasichana wanakufia moyo hapa. Ninafukuza uchawi ya kukata tamaa. Simama na useme fire. Na ukae chini.
Mtazamaji, ninaamini ya kwamba umebarikiwa sana na programu hii ya Sauti ya Urejesho, na ningetaka niombe pamoja nawe mahala ulipo na Mungu atakutendea. Muda hapa kwa runinga huwa ni mfupi, lakini ningetaka tuombe pamoja, alafu Mungu atakutendea. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtazamaji amekuwa akifuata programu hii. Natamka neema yako juu ya maisha yake, upako ulio juu ya maisha yangu na ukamfikie popote alipo. Apone aliye mgonjwa, apokee miujiza aliye na uhitaji wowote. Nyororo za shetani zivunjike, mashetani idhoofike na imwachilie mtazamaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayesikia sauti hii akutane na neema ya Mungu kwa jina la Yesu. Ndio maana ninaomba, amen and amen. Naamini ya kwamba Mungu amekuguza, na hivyo nimekuambia muda hapa kwenye runinga hauwezi ukatosha. Ndio maana tunakupatia nambari za simu, utupigie, tuelezee jinsi unavyobarikiwa na program, elezea mahitaji ulio nayo, ungetaka tushiriki pamoja. Two are better than one. Nipigie au niandikie ujumbe mfupi na nitakusaidia vile Mungu amenisaidia. ATG, ukiwa maeneo ya Nairobi, unaweza ukaabudu nami katika kanisa ninaloongoza, ATG Kitengela. ATG Kitengela iko opposite KPLC. Ukifika Kitengela town, teremuka ufike kwa ofisi za Kenya Power. Opposite KPLC utaona nyumba inaitwa Kingston House. Nyuma ya Kingston House, behind Kingston House, utaona ATG. Tumejenga na mabati ya bluu, mjengo mzuri na utabarikiwa. Ibada zetu za Jumapili zinaanza asubuhi saa 1 mpaka saa 4, ni ibada ya kwanza. Asubuhi saa 1 mpaka saa 4:30 ni first service. Saa 4:30 mpaka saa 7:30 ni ibada ya pili, na ibada ya tatu ni ya ukombozi na unabii, inaanza saa 7:30 mpaka saa 9 kuendelea. Kuonana na mimi ana kwa ana, one on one, ni Wednesday and Friday kuanzia asubuhi mpaka saa 9. Alafu every Wednesday na Friday pia ninafanya deliverance service kuanzia saa 9 mpaka saa 1 jioni. Na pia unaweza ukapata kitabu ambacho nimeandika, Flying on Prophetic Wings. Ni kitabu ambacho nimeandika, Understanding the Power and the Potential of Prophecy. Kitabu hiki kinazungumzia jinsi unaweza ukatumia anointing ya watumishi wa Bwana na ukajiendeleza mwenyewe, aidha ulio chini yao ama hata anointing ambayo Mungu amenipatia. Kwa kupata nakala yako, piga nambari ambazo nimekuwekea hapa chini ya runinga yako na utaweza kusaidiwa na utapata kopi yako. Ni kitabu ambacho kina upako. Huwa ninasema sio kitabu tu, lakini ni bundle. Wakati unakipata, hata kama hujui kusoma, kinabeba neema fulani tu kwa mfuko wako ama kwa mkoba wako mahali unaweka vitabu. Kwa hivyo ningeomba upate nakala yako na Mungu ataweza akakusaidia sana. Nimezungumzia mambo mengi sana na ninakuomba upate tu nakala yako na utaweza kusaidika. Pia unaweza ukapata DVDs ambazo zimejawa na maujumbe mengi sana. Every time ninapo minister, ujumbe huwa zinarekodiwa na unaweza ukapata ujumbe na ukabarikiwa sana. Full message ziko kwa DVD na VCDs. Call these numbers na Mungu ataenda kukubariki. Bwana akubariki sana. Nipigie, niandikie ujumbe na tutawasiliana. Umekuwa ukiwatch Sauti ya Urejesho. Hadi kesho, Bwana akubariki na akutende wema. Amen.